Napenda kuwashauri kina mama wenzangu, tuwe tunawapa tu haya matiti kina baba, wayafanye wayavute haswa, ili tuwe balanced na hormones zetu, ili kwa kuepusha haya, kwa sababu mfano kama mama ananyonyesha, unatakiwa umnyonyeshe mtoto kila baada ya masaa 2, lakini mfano mimi ndo nakaa kijijini, nina pilika zangu na mambo yangu, nikisha kumnyonyesha mtoto asubuhi saa 12 nikitoka, ushaona, ndo basi tena pengine mpaka nikirudi saa 8 saa 10, ushaona. Kwa hivyo pale muda mrefu umepita. Kwa hivyo nawashauri kina mama wenzangu tusione dhiki kwa hapa kina baba ambao hatunyonyeshi.
Ambaye hanyonywi atakuwa yuko katika riski kubwa au yuko katika hatari kubwa ya kupata.
Si kitu chingine msishtuke wananchi, ni kensa. Mara nyingi sisi tunatumia kensa, lakini kitaalamu wenyewe mara nyingine wanaita saratani. Ile ni kensa ya matiti. Kusema kweli, chanzo hasa cha haya maradhi hakijajulikana mpaka leo. Madaktari wapo katika utafiti kutafuta hichi chanzo, lakini ni vichocheo vya mwili kwa kitaalamu ambao sisi tunasema ni vichocheo vya mwili. Kila mtu ana vichocheo vyake katika mwili, kitaalamu inaitwa ni hormones. Kwa hivyo zile hormones, kwa hivyo inakuwa wataalamu wanasema inakuwa unbalanced hormones. Kwa hivyo zile ndio zinakupelekea wewe kubadilika matiti yako, aidha kubadilika rangi, aidha ndio kama kufanya vimbe vimbe, zile ni hormones. Kwa hivyo hormones kila mtu anazo. Na mpenzi mtangazaji, napenda kukuambia kama hata wanaume pia wanapata hii saratani ya matiti, lakini ni kwa kiwango cha chini sana. Anaweza mfano mtu akaja katika kambi kama hii ambazo tunafanya, akaja pale akafika vizuri, ushaona eh? Akatizama akakuta pengine ile ana yale matatizo, pengine kakutwa na vile viashiria vya ile saratani, basi hataki kitu chengine, hafahamu kitu, anakwambia ah, madhali mimi nishakutwa na kitu hichi tena sifahamu kitu, naona tena hapa kama ndo nitakufa, mna nitaona hivi, ushaona eh? Kwa hivyo tunakuwa tunatupa muda mwingi kuwafuata watu kama wale ili kuwafahamisha mpaka wakubali. Changamoto yetu inakuwa kubwa hapo. Na changamoto nyingine unaweza ukamkuta tatizo analo eh? Lakini kama vile nilivyokuambia ni mwanzo, kwa kiwango kubwa sisi ni watu wa maskini sana. Ushafahamu, kipato chetu ni kidogo, na kwa kweli kukutwa na haya maradhi ya saratani inahitajika uwe na gharama kubwa, kwa sababu matibabu yake kusema kweli ni ghali sana. Ushaona eh? Kwa hivyo mtu akipata lile anakuwa anavunjika moyo. Kwa hivyo saa ingine mtu anakufuata binafsi, kwa sababu mimi namba zangu za simu natoa. Kwa hivyo mtu anakufuata binafsi, madhali wewe ndio uliomchukua ukampeleka ukamfanyia kile kitu, kwa hivyo umsaidie. Tunakutana na changamoto kama hizo, lakini mtu unajitoa kwa vile wewe ile kitu umepitia, unaijua vizuri, kwa hivyo huwezi kumwacha mkono mtu kama yule. Tulivyokuja kufanya mwaka jana ile, tulikuja hapa, mimi nilipata msichana mwari wa miaka 19 alikutwa na uvimbe. Kwa bahati ndo tukasema si kama kila uvimbe ni saratani, hapana. Kuna vimbe nyingine zinakuwa vimbe za kawaida, lakini sasa kukaa nazo zile vimbe kwa muda mrefu ndo inapelekea kupata hayo maradhi ya saratani. Alhamdulillah, kaenda tumepeleka kwa daktari, kafanyiwa, uvimbe umerudi mara pili, mimi nimemchukua Unguja. Kaja daktari kamuona, tumemfanyia vipimo, alhamdulillah yupo na anaendelea vizuri. Kwa hivyo tusijitie hofu tukasema kama ah, mimi nahisi na hivi. Sio kama kila uvimbe saratani, isipokuwa tu uvimbe wa saratani hauumi. Na ndio maana tunatoa wito sana kwa kina mama, tuwe tuna kawaida ya kujichunguza matiti yetu, kwa sababu kama tutakuwa tuna kawaida ya kujichunguza matiti yetu, mabadiliko yoyote yale katika matiti yetu itakuwa wewe ndio mtu wa mwanzo kuyagundua. Kwa hivyo ukiyagundua tu, na tuziogope sana zile vimbe ambazo haziumi, hazina maumivu. Kwa hivyo ukijihisi umejitizama matiti yako una uvimbe ambao haumi, basi haraka ukimbilie kituo cha afya kilicho karibu na sana. Lakini madhali hapa bure. Kwa hivyo mimi wito wangu tu kina mama tuhamasishane, kama unavyojua sasa hivi ni time yetu kina mama na tunaweza. Kwa hivyo wamama tusilale wala tusiwe nyuma, tusikubali kupitwa na nafasi tunayo na uwezo tunao.
Na nafasi mnayo.
Kwa hivyo na tumekuja na timu ya kitaalamu kabisa, madaktari wetu bingwa.
Sasa sasa eh.
Mtangazaji, tukielekea kwenye hizi dalili za saratani, tunasema kwanza, unaweza yani titi, unaangalia size ya titi lako au size ya matiti yako. Kawaida matiti yote yanakuwa ni size moja, lakini ukiona labda moja limekuwa au limefanya kukua kidogo kuliko mwenziwe, kwa hiyo hilo lazima ulitilie wasiwasi na ufike kituo cha afya haraka.
Vile vile endapo utakuwa unatoka majimaji yoyote kwenye chuchu, ima usaha, damu au maziwa, ikiwa mtu ambaye atakuwa hanyonyeshi, basi lazima utilie wasiwasi. Vile vile tunasema kwamba kuwa na maumivu makali ambayo hayapungui hata labda ukimeza dawa, pia utie wasiwasi, uje kwa ajili ya vipimo. Vile vile tunasema kwamba chuchu likishakuwa kubwa vile likivimba, likifanya uvimbe au kufanya kibuje katika ziwa, kile kibuje kila siku zinavyoenda kinakuwa kikubwa. Kikishakuwa kikubwa, maana yake linafanya lile titi linakuwa kubwa. Likishakuwa kubwa sasa linajitokeza kama vile shape ya chungwa kwa nje. Sote tunaijua shape ya chungwa inavyokuwa kama ina vitobotobo. Kwa hiyo na lile ziwa nalo linafanyika kama vile. Vile vile linakuwa lina maumivu makali, linakuwa lina pengine linaweza kufanyika kidonda.